Kwanza wana Simba nafikiri wamepata kile walichokitaka. Sisi kufuzu kwenye mashindano kama haya ni vitu vya kawaida, lakini je, unafuzu kutokana na mechi gani? Unaangalia mechi ambayo unacheza. Mechi ilikuwa ngumu. Hawa Tripoli ni wachezaji wazuri, umeona wachezaji ambao wanajituma, unaona wachezaji ambao nao timu yao ni kubwa, wamesajili, wametumia hela nyingi sana kwenye usajili. Kwa hiyo unacheza na timu kubwa sana ambayo ina wachezaji wazuri ambao wana experience. Umeona kama goli walipata, wamepata goli zuri la ile mchezo wa Mabulu. Kwa hiyo Simba kama Simba, naamini timu yangu ilivyocheza na jinsi walivyokuwa, walitulia kwenye mchezo, wakafanya kile kinachotakiwa kufanya kwenye uwanja wa Taifa. Yote kwa yote, mimi nafikiri wachezaji wamefanya kile ambacho mashabiki walikuwa wanataka, kwa sababu kama tungetolewa sisi leo kwenye mashindano haya alafu nyumbani ingekuja ile historia ile tumetoka Galaxy, lakini nashukuru kwamba wachezaji wa kupaniki na mashabiki tuko pamoja nao. Wachezaji walitulia, umeona kipindi cha kwanza tulifunga goli, lakini kipindi cha kwanza tukapata goli mbili za haraka haraka. Baadaye kipindi cha pili ndio kumaliza mchezo wa goli la mwisho, umeona alifunga barua. Kwa hiyo Simba kufuzu mashindano sio kitu kigeni. Mimi naamini kwamba ni kawaida, lakini tumekutana na mechi ngumu. Yaani jambo la msingi ni kushukuru wachezaji na benchi la ufundi.
Baada ya kufungwa bao la kwanza, baadhi ya mashabiki wa Simba niliona walikuwa kimya na wengine walikuwa kutoa lawama. Unadhani nini hasa pressure ilikuwaje baada ya goli la kwanza mlilofungwa?
Na mwana Simba wote kwenye goli la kwanza wamechanganyikiwa, na ni hali ya kawaida kwenye mchezo kwamba unapopata matokeo mabaya, kwa sababu mechi hii draw yote siku tunatoka, yani draw 1-1 2-2 siku tunatoka. Umeona? Sasa wale ambao wamepata goli la mapema kabisa, sisi sasa tukajipange tuweze kutafuta goli la kutafuta la ushindi, la kusawazisha, afu upate goli la ushindi. Umeona? Ili uwe salama. Lakini tunachoshukuru kwamba wachezaji walitulia au kuangalia ile panic ya mashabiki, wenyewe walifuata maelekezo ya mwalimu, wakajipanga vizuri. Umeona bana? Wakapata goli la kusawazisha, wakapata goli lingine la pili. Kipindi cha pili imekuja tukaenda kumaliza game. Kwa hiyo mashabiki mimi ninachowaambia ni kwamba kwanza wawe wavumilivu. Mpira uko hivyo, mpira wa matokeo magumu sana na matokeo ambayo saa nyingine inaweza kufanya ukawa sio mtu yule ambaye unajua, yani kwamba ukaza lawama sana na mpira bado hujaisha dakika 90, ziko mpira dakika 90. Kwa hiyo matokeo ya kwanza kufungwa, kwanza mashabiki sisi tuendelee kuwapa support wachezaji wetu. Yaani tusiwavunje moyo. Zile lawama zije baadaye mpira ukishaisha. Kwa sababu kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna draw. Lakini yote kwa yote mashabiki wa wameona, timu yao wameiona, timu ni ngeni lakini bado inaendelea kupambana, timu inaendelea kufanya vizuri.
Unaona wapi Simba ya msimu huu baada ya mwanzo huu wa michuano ya kimataifa kombe la shirikisho pamoja na mechi mbili za ligi ya NBC? Msimu huu Simba unaiona wapi hasa kila ulivyoiangalia Simba ya msimu huu?
Simba iko vizuri na kila sehemu ambayo kuna mchezaji kuna mtu nyuma yake, na unaona mwalimu anachokifanya. Watu wote leo tuko tunaamini timu yake leo anaanza nayo siku zote ndio, lakini leo kama barua kaanza nje, kaingia kaza Kibu Dennis, watu wakastuka kwamba Kibu Dennis umeona, lakini umeona alichokifanya kwamba mwalimu anakuwa anajua zaidi, kwa sababu yeye ndio anakaa na wachezaji na yeye anajua aina ya mechi ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo ni masuala ya kiufundi sana ambayo yanafanyika. Sisi wa mashabiki tuendelee kwa sisi, la msingi tuendelee kwa support wachezaji wetu na tuendelee kumsupport mwalimu. Umeona mwalimu jinsi anavyoitumia timu yake na unaona wachezaji jinsi wanavyocheza, ndio vile ambavyo tunataka tuwape na sisi tuwape support, kwa sababu mimi ninachoamini kwa msimu ujao Simba itakuwa nzuri zaidi kama tutakuwa na wachezaji wengi wataondoka au wataondoka, watakuwepo, wataondoka, lakini kama hawataondoka timu itakuwa iko vizuri sana msimu ujao. Kwa hiyo mashabiki sisi la msingi ni kuendelea kuisupport timu yetu.
Kiwango cha striker mpya Leonel Ateba leo anaingia kambani pamoja na goli lake la kwanza ambalo wanasimba mlikuwa mnalalamika kama mmefanyiwa ndivyo sivyo na refa offside. Unazungumzia kiwango cha Leonel Ateba?
Ateba ni mfungaji. Ateba ni aina ya mchezaji ambaye kwanza mwenyewe binafsi anataka kufunga magoli. Umeona akapata nafasi chache sana. Kapata nafasi ya kwanza ile ambayo kipindi cha kwanza, nafasi ambayo alipata hiyo ndio akaitumia. Pamoja kwamba alijaribu majaribio mengi ya nje nini kupiga piga, lakini nafasi ambayo ilikuwa ipata ngumu kwa mchezaji mwingine leo goli afunga Ateba asingeweza kufunga lile goli. Lakini umeona Ateba jinsi alivyochoa mpira, alivyohama, alivyoangalia golikipa alipo, akaupiga ile mpira pembeni ya golikipa kabisa, kwa kwamba golikipa alishinda na kurudi. Unaona ni mfungaji mzuri, akipata nafasi akiwa anapata nafasi nyingi za mipira atatusaidia sana, na mimi binafsi sina shaka naye kwa sababu unaona jinsi anavyotumia, anavyojituma, anapambana, na ndio aina ya wachezaji ambao wanatakiwa sasa hivi kucheza Simba. Sio mchezaji tu uwepo kama mchezaji kwamba kwa sababu unapata mshahara au unapata nini basi urelax. Mchezaji unataka ujitume, upambane mpaka dakika ya mwisho. Umeona goli alifunga lile ambalo refa kataa. Sisi hatuwezi kulaumu sana kwa sababu ni mambo ya sheria za mpira. Wengi wanasema ilikuwa ni goli, lakini refa kasema sio goli. Mwisho wa siku zote tukubali kwamba ilikuwa sio goli.
Lakini tumerudi mchezoni tukapata goli la tatu ambao kafunga Barua.
Okay, katika magoli haya matatu ni lipi hasa ambalo umeliangalia ukasema hili limefungwa kwa ufundi wa hali ya juu?
Mimi nafikiri magoli ya mawili ya mwisho, yani alofunga Ateba, alofunga na Barua. Magoli magumu sana kwa sababu Barua jinsi alivyotani, na mimi niliona yule beki alivyokubali kumwacha Barua ageukie upande wa kushoto. Nilikuwa nimekaa na watu nikamwambia ile goli. Umeona, na kweli akatumia nafasi ile kwa sababu Barua aliona mara ya kwanza tulikosa goli ambayo alifunga Ateba, refa alisema ni offside. Kwa hiyo akaona nikitoa pasi alafu mtu hapa afunge goli for offside, maana yake nini? Alipotani alipokaa mguu mpira kutoka kwenye mguu wake wa kushoto akatupia kwenye nyavu. Kwa hiyo ni magoli mazuri, goli la Kibu na la kusawazisha lilituisha mchezoni. Kwa hiyo binafsi nawashukuru wafungaji wote wafunga magoli ya leo kwamba ni magoli yote muhimu. Goli la Kibu muhimu, goli la Ateba ni muhimu, goli la Barua ni muhimu.
Naona mtani wako jana naye kapita tia mtu nyingi.
Sasa wewe unategemea nini kucheza na wanachuo wale? Yaani kama vile sisi tukacheza na chuo sisi CCB mzee. Si kama chuo cha hapo unacheza nao unataka wafanyaje? Wale sio wachezaji kusema labda ni timu kubwa.
Kama unavyosema kwamba Yanga wamecheza na wanachuo.
Timu mcheza si sasa sisi na CCB maana sisi sio chuo cha biashara. Sisi ndio tunacheza nao wale. Wachezaji ambao ndio kwenye ligi ya mabingwa wanaingia kwa mara ya kwanza. Ushasikia kwenye historia wale? Hawapo. Kwa hiyo Yanga kupiga goli sita vile vitu vya kawaida kwa sababu aina ya timu iliyokutana nao. Ndio maana nimekwambia Simba tumekutana na timu ngumu. Mbona Mabululu alipo bei gani kanunuliwa kwa bei gani? Ni hela nyingi sana kanunuliwa. Niambie mchezaji wa CB ambaye kanunua kwa hela nyingi. Ni vijana wadogo ambao nao wanajitafuta. Wameingia Zanzibar, wameingia kwenye mfumo, wamepigwa nyingi. Nao wajue kwamba mashindano hayo ni magumu. Kwa hiyo Yanga wamepata mteremko. Na siku zote Yanga siku zote mashindano hayo siku zote wana miaka yote wanapata mteremko.
Mabululu walivyofunga goli alikuwa anawanyamazisha midomo, aliwafunga midomo.
Unakumbuka mechi na Nkana Dar es Salaam? Alitufunga hapa, alifunga nani Bwaria, eh? Sasa alitunyamazisha. Kilichotokea kwa mchezaji yote akifunga goli lazima ashangilie, na Mabululu kafanya vile kushangilia, kutufunga mdomo ili kutunyamazisha. Na unaona mashabiki wengi tulikubali ile hali, na tukawa tumetoka mchezoni, lakini wachezaji hawajatoka mchezoni. Kwa hiyo mfungaji akifunga goli kushangilia, kufanya chochote kile ni haki yake. Kwa hiyo katufunga tunyamazisha mdomo, wachezaji nao wakaja kuja kutumodi mchezoni na sisi tukamnyamazisha mdomo. Mbona katoka kama mwisho kapaka nyekundu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alipaniki. Kwa hiyo ni haki yake.
Lakini mchezaji mzuri.
Ni Mabululu ni mchezaji mzuri. Kwa uhalisia ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye kila timu inahitaji kuwa naye. Kapata nafasi moja ile kaitumia vizuri tu, mabeki wafanya mistake ile akatupia nyavu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Mimi sio kama labda sio mchezaji mbaya, hapana, ni mchezaji mzuri.
Mwamba winga Tereza Elie Mpanzu alikuwa jukwani leo, anawaambia wana Simba, kana wana Simba mshangilia kweli kweli. Elie Mpanzu.
Mpanzu bana afidi dogo tuko naye kwa sababu ule alikuwa ucheleweshaji tu wa wakala wake kuleta ujeuri fulani hivi kwamba mchezaji anataka sio ana timu sio Ubelgiji ili kumpandisha thamani ya yule mchezaji. Na Simba tutamani toka mwanzo, na mchezaji ambaye alitajwa sana kwenye usajili nafikiri alikuwa ni Mpanzu.
Lakini watu wanazungumza sije kwa yale yale ya Manzoki kwamba wanaitwa uwanjani vizuri.
Simba hii sio ile ya hadisi mjomba. Simba hii ina viongozi ambao wanajua mpira. Kuna mzee Magoli akifanya mambo yake akafanya kweli. Umeona, yani kuna timu ambayo imetulia pale. Sio ile timu ya mzee wako. Umeona bana, kutetea kwenye mkutano ndio mchezaji afu wacheze. Simba wamejipanga kwenye masuala ya usajili, Simba wamejipanga, wanatafuta kitu. Kwa hiyo tunatafuta wachezaji ambao kweli wanatakiwa wacheze Simba.